Anayeshukiwa kumuua wakili Elizabeth Koki katika eneo la Syokimau, Athi River, amekanusha mashtaka ya mauaji dhidi yake. Mshukiwa alifikishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Machakos David Kimei baada ya ripoti ya utathmini wa akili kubainisha kuwa ana uwezo wa kujibu mashtaka hayo. Mshukiwa huyo anadaiwa kuhusika kwenye mauaji ya wakili Koki tarehe 7 mwezi Januari mwaka huu nyumbani kwa marehemu. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka huu kabla ya uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana kutolewa.
2nd of February, filed on 3rd. So, mentioned for the purpose of direction on a date to be agreed by the parties. Number 2, the affidavit filed by the state and the family of the victim be supplied to the defense to enable them file responses, which they must do within 10 days upon being served. 3, the officer in charge in Machakos Civil Prison directed to accord the accused with facilities to enable him contact his family. So, last, should the defense intend to file an application for bail, they should proceed to serve the prosecution together with the counsels for the victim, as well as the interested party feeder, who will then file their responses, if need be, within 7 days upon being served.
Kwingineko, serikali inasema imejiandaa kukabiliana na ujio wa pili wa nzige ambao sasa umeonekana kwenye kaunti 16 kati ya kaunti 47 nchini.